Huo. Asante sana Ibrahim. Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, Naibu Rais William Ruto ameshikilia msimamo kwamba vita dhidi ya ufisadi ni njama za kusambaratisha mipango ya maendeleo ya chama cha Jubilee kwa minajili ya kumhujumu kisiasa kwenye uchaguzi mkuu ujao. Semi ambazo kinara wa NASA Kalonzo Musyoka amefutilia mbali, akionya wanasiasa dhidi ya kuingilia majukumu ya idara za kupambana na ufisadi kufuatia tetesi kwamba idara hizo zinatumika kisiasa. Jeff Kirui na maelezo zaidi.
Japo semi hakuna maadui wa kudumu siasani, uhasama wa kisiasa kati ya naibu rais William Ruto na kinara wa ODM Raila Odinga umekuwa donda ndugu. Naibu Rais William Ruto akishikilia msimamo kuwa Raila Odinga anamlenga kisiasa kwenye sakata za wizi wa fedha za umma serikalini.
Ati kuna ufisadi ili heshima na legacy ya Uhuru Kenyatta ipotee na Jubilee ionekane ni serikali ambayo hakuna kazi imefanya. Hiyo tumekataa.
Watu mchana wanadanganyana tunapendana, lakini usiku wanapanga kuhujumu ile ushikano pamoja yenye wanasema.
Ruto ambaye alikuwa amehudhuria mazishi ya mamake seneta wa Murang'a Irungu Kang'ata akielezea malengo yake kwa kujihusisha na suala la mabwawa ya maji ambaye yameibua tumbo joto serikalini kufuatia madai kuwa mabilioni ya fedha zilizonuiwa kwa ujenzi huo zimefujwa.
Ati what interest do I have? Of course I have interest. We have put it in the Jubilee Manifesto. It is there. I have a responsibility to make sure the Jubilee Manifesto is implemented.
That you do need to ask the Italian government to help you, Jubilee government, unravel this mystery. Because it's a big issue. This is not small money. Pesa nyingi zaidi.
Suala la kupiga vita ufisadi likiibua ufa ndani ya chama cha Jubilee, wabunge chamani sasa wakianza kusutana wenyewe kwa wenyewe, upande mmoja wa ndani wa naibu rais Ruto na upande mwingine wa wakosoaji wake, idara za upelelezi na kupambana na ufisadi zikijipata katikati.
Lakini kwa hii nyumba yetu ya Jubilee, mara tear gas inarushwa, sote tunaanza kulia hii, tunajipanguza macho na maji. Tukikaa kidogo, tear gas ingine inarushwa, tunalia tena hii, tunajipanguza na maji. Sasa tunauliza kama watoto wa Jubilee, hii mambo namna gani?
Hata hivyo, tume ya kupambana na ufisadi imefutilia mbali hoja kwamba imeingiwa na siasa kwenye vita dhidi ya ufisadi.
We are not under any political influence, and we would not like ourselves to get involved into such talks.
Kimya cha Rais Uhuru Kenyatta kwenye vuta ni kuvute kati ya Ruto na Raila Odinga ikiibua maswali kutoka baadhi ya wabunge wa Jubilee.
We are in problem. Nchi mumewachilia siasa ya pesa nane, ya siasa tu ya kuweka mtu moja, kupiga mtu moja, eh? Na wewe huwezi kuzungumuza your deputy akipigwa. Hypocrisy ni ya nini hii? Come out. Sema it's true. Ruto ameiba na ameiba wapi? Na hiyo pesa iko wapi?
Wakosoaji wa naibu rais William Ruto wakiongozwa na mbunge wa Cherang'any Joshua Kutuny na mwenzake wa Nandi Hills Alfred Keter wakitoa changamoto kwa idara husika kutotishika na madai ya wenzao wanaodai Ruto analengwa kwenye vita hivyo dhidi ya ufisadi.
And we are urging the president to continue. Don't mind about the noisemakers who are making noise instead of telling us what, if their names were involved or what. They must be busy now trying to clear their names. Nobody or no community is being targeted on this issue as far as corruption is concerned.
Wale wanaotetea leo uwizi wa dem ni wale waliotetea wale wezi waliokuweko katika sakata, waliotajwa katika sakata ya mahindi. Sasa kuna uhusiano.
Jeff Kirui, KTN News.